Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka 21. Mathayo sura ya 14 kuanzia mstari wa 13, sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka 10 na ngapi? Mpaka 21.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Nasoma Mathayo 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, naye Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu, faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja ya kwenda zao, wapeni ninyi vyakula. Wakamwambia, hamna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteeni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi wake, wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba, wakayokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. 21. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Amen.
Rudia tena. Yesu asifiwe. Mpatie Bwana makofi ya shangwe. Kwanza hebu nyanyua mikono yako juu kabisa. Nyanyua mikono yako kama mtu ambaye anataraji kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Utasema tu amen. Na kutamkia mikono yako ikapokea ulichotaka katika moyo wako. Kila jambo ambalo ulitaka Bwana alitimize ukachukue leo. Maisha ambayo ulitaka Bwana akubadilishie ukachukue leo. Maisha ambayo ulitaka Bwana abadilishie watoto wako na mke wako ukachukue leo. Njia zako zikafunguke. Amani yako ikaje kwako. Barabara zote zikujie wewe. Baraka za fedha ziwe katika maisha yako. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakaa mama. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, kile kipengele cha chini, maandiko yanasema wanafunzi wakamwambia Yesu, waachie makutano waende nyumbani kwa sababu wanayo njaa na hatuna kitu. Wakasema, lakini tuna mikate michache iko mahali hapa. Biblia inasema Yesu Kristo akasema ya kwamba leteni hapa, wakamletea. Alafu akainua akaibariki. Baada ya muda vyakula vikajaa, wanaume wakaanza kula pasipo wanawake wala watoto. Lakini maandiko yanasema ni wanaume elfu ngapi? 5,000. Sasa angalia maisha yalivyobadilika. Leo ukiangalia katika huduma nyingi hata za nje, wanawake ndio wengi. Ukitafuta wanaume utawahesabu labda 20 au 30. Lakini miaka ile ya nyuma waliokuwa wanasali zaidi na kufuatana na nguvu ya Mungu walikuwa ni wanaume ndio wengi kuliko nani? Kuliko wanawake. Kwa nini leo wanaume tunafikia mahali tunapikiwa, wanawake wanatupita? Kwa nini? Sababu ni nini? Na kwa nini sisi wanaume ndio tumefanana na Yesu Kristo? Kwa nini tusishikane naye? Kama wakati ule alitubariki tukala, na leo tungeshikana naye alafu akabariki pia tukala. Labda niseme namna hii. Watu wengi katika dunia, hata kama wamebarikiwa japo ni kidogo, hawana tabia ya kuinua mikono na kumshukuru Mungu. Ukitaka kujua kwamba Yesu anaweza mambo yote katika yote, angalia wakati mtu amekuwa mgonjwa. Hata kama hana tabia ya kusali, hata kama hana tabia ya kuombewa, anaweza kuwa ameenda kwa waganga na mawichi dokta, akafika ikafika mwisho, mwisho kabisa atasema nitafutieni mtumishi wa Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu yote utayafanya katika dunia hii, lakini mwisho wa siku anahitajika Yesu Kristo katika maisha yako akuokoe na kukubariki wewe. Umeshindwa kupiga makofi kwa sababu ndio tabia ulionayo. Umeshindwa kupiga vigelegele kwa sababu ndio tabia ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko yanasema ya kwamba Yesu akalisha watu 5,000 katika ule mkutano. Na maandiko yanasema hapakuwepo mtoto wala mwanamke, bali ni Yesu Kristo na wanaume wangapi? 5,000, pamoja na yeye anakuwa mwanaume 5,001, sio 5,001. Sasa hata kama unabarikiwa kile kidogo ulichobarikiwa, uwe na tabia ya kushukuru. Sasa inamaanisha ya kwamba baraka zote zinatoka mbinguni. Hakuna baraka inayotoka chini. Tukimwangalia Yesu yeye peke yake alinyanyua mikono akaanza kushukuru kutoka mbinguni. Hakunyanyua mikono akaanza kushukuru kutoka chini. Hapana, alishukuru kutoka mbinguni, maana baraka zote zinatokea juu. Na ili uamini ninachosema, angalia jua likiwaka kwa muda mrefu, angalia kule migomba inaanza kukauka. Lakini mvua ikinyesha hata kama ni kidogo, unashangaa pameanza kuchipuza. Nataka nikutamkie ya kwamba mikono yako ikachipuze baraka kuanzia leo. Nafuta roho ya umaskini katika maisha yako. Nafuta roho ya ukame katika maisha yako. Mungu akaachilia baraka katika mikono yako. Kama unaamini, mpigie Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata sehemu nyingine ukipita utakuta watu wanalalamika. Wanasema hakuna fedha, hakuna chochote. Sawa, tuna rais wa nchi. Je, kuna siku umemwombea? Tuna waziri wa fedha. Je, kuna siku umemwombea? Ukasema ngoja niombee kile kiti angalau aachilie. Maana yeye ni mwanadamu pia, anawaza anayeyawaza, hawazi unayewaza wewe, bali mtu anayetuwazia mambo mema ni Mungu peke yake. Niambie siku ambayo umesema leo ninafunga kwa ajili ya rais wa nchi, au leo ninafunga kwa sababu ya kiti kile cha uchumi. Kwa sababu Mungu anakusubiria wewe. Utakaponyanyua mikono kwa ajili ya kile kiti, utashangaa Mungu anageuza ufahamu wake, anaanza kuachilia pesa. Lakini kama hatutaomba kwa ajili hiyo, maana yake uchumi utakuja kwa watu wachache wachache wanaojua kuomba. Maandiko yanasema bisheni kila wakati na mimi nitafanya nini? Anasema kesheni kila wakati mkiomba, msije mkaingia wapi? Yaani adui asije akaja akakukuta hujaliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.